Naam, hujambo na karibu mtazamaji Bongo Supa Media. Kigogo 2014 katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram ameposti picha ya Mdude na kuandika maneno mengi sana. Maneno yapi? Utakwenda kufahamu ndani ya video. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Bongo Supa Media. Na bila kupoteza muda, Kigogo 2014 katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram ameposti picha ya Mdude Nyagali ama kwa wengine wanamfahamu kwa jina la Mdude Chadema, na kisha akaandika maneno haya, mimi nanukuu kama yalivyo. Taratibu inaenda kubakia kuwa story kwamba kuna kijana alikuwepo aliitwa Mdude Nyagali. Kupitia haya matukio jifunze kuwa makini mwenyewe, hakuna wa kukufanya upate tumaini tena. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno mazito ambayo ameandika Bwana Kigogo kwamba taratibu watu wanakwenda kumsahau huyu kijana anajiita Mdude Nyagali. Na tena akasema kwamba katika maisha yako jitahidi sana kuwa makini, hakuna mtu ambaye atakufanya upate tena tumaini. Yani hapa anamaanisha kwamba katika harakati zako za maisha ya hapa na pale, jitahidi sana kuwa makini, usifate watu, usifate mkumbo, usisikilize kile mtu ambacho anasema, bora upambanie tu maisha yako. Ndio kitu ambacho hapa Kigogo anakimaanisha. Lakini ukisikiliza ya watu na ukafata ya watu, mwisho wa siku anaweza kukukuta kama iliyomkuta huyu kijana ambaye anafahamika kwa jina la Mdude Nyagali, ambapo kimsingi tayari watu wameshaanza kumsahau na mambo mengine yanaendelea. Ndivyo ilivyo, unaweza ukawa shujaa, lakini pindi ambapo unatoweka ama hauonekani, baada ya siku kadhaa, wiki, hata miezi, watu wanakusahau na wanaendelea na maisha yao kama kawaida, lakini wewe ndio unakuwa upo matatizoni ama tayari umeshaiaga. Sasa mtazamaji wa Bongo Supa Media, pengine hili ni funzo ama somo ambalo amelitoa hapa huyu Kigogo 2014 kuhusiana na maisha, kwamba hakuna mtu ambaye ataweza kurejesha tumaini lako, inabidi tuwe makini katika maisha yako. Hayo ndio maneno ya Kigogo kwa siku ya hii leo. Maoni yako ni yapi? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment, na tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.